Wewe vipi usiku usiku?
Ah, vi. Samahani kwa usumbufu.
Sawa, nakusikiliza.
Nilikuwa nimelala nyumbani, nimeshikwa na kichupa, ugumu. Nilikuwa naomba kulala nayo usiku huu
Kulala mimi ili yani mimi sija.
kwa ajili ya kutoa kichupa.
Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje yani? Unaona mia ya ambulance saidia wagonjwa? Au unahisi kopo la kilabuni kila mtu atapitia atanywea? Jiheshimu. Tena ujiheshimu haswa. Yaani kila unaponiona niheshimu. Sawa? Unikome. Mimi sio hivyo. Yaani sio hivyo. Unanionaje?
Lakini wewe ulikuwa mpenzi wangu.
Nilikuwa sio mpenzi wako. Nilikuwa. Kwa hiyo naomba ushike adabu yako. Umeona nyumba nayoishi? Unaweza kuigharamia? Unaweza?
Ah, hilo kweli.
Unanionaje? Tena nimekumbuka. Na hilo sura lako bro. Hilo sura lako hutoboi. Hutoboi, tafuta hela. Changanya mbaliga zako hapa utoke.
Kijana,
Usiniue! Usiniue! Usiniue!
usiogope, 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 usiogope.
Eh?
Mimi nipo kwa ajili yako.
Eh?
Wewe una shida, na shida yenyewe ya mapenzi, na kwa sababu huna hela,
Hata na sura lako pia linachangia. Kweli sina pesa, naomba unisaidie. Sina pesa, mimi nanyanyasika sana, mimi sina pesa nanyanyasika, naomba unisaidie.
mimi ukiniomba kitu chochote katika ulimwengu huu nitakupa.
Kweli? Kama kweli naomba nyumba, naomba gari, naomba pesa, naomba pesa nyingi, niwe bosi kama
Tulia, hivyo vitu havitolewi kwa pupa, na uwezo wa kusaidia kitu chochote unachokitaka, ila nyota yako ndogo, unabidi uje na rafiki yako ndio niweze kuwasaidia.
Kwa hiyo nikija na rafiki yangu yote mwenye nyota imezidi kidogo tu, mambo yanakuwa super.
Ndio,
Nikiomba chochote nakipata.
ndio.
Nisubiri hapa hapa. Naomba nisubiri hapa hapa. Naomba nisubiri hapa hapa. Naomba nisubiri hapa hapa, nakuja sasa hivi. Mtipe. Mtipe. Wewe Mtipe.
Oya.
Njoo, njoo mwanangu, njoo. Njoo faster.
Wewe vipi siku siku mwanangu da.
Wewe vipi usiku siku vipi unalala maskini mkubwa, una hela, una nini, unalala lala. Nisikilize. Bonge la bahati. Yaani ukisikia mbuyu umedondosha mdodo ndo leo.
Umepata tenda ya viroba nini huko?
Achana na tenda. Nikwambia bahati bahati kweli, yaani ni utajiri. Oya, mimi nimekutana na kitu cha ajabu. Kimeniambia kinaweza kitu chochote nikaomba.
Yaani alien yao.
Sio hali yani, mimi sielewi mwanangu, si nyota ya si yule malaika. Kaniambia kabisa ukiniomba chochote unapata. Lakini tafuta rafiki yako yote wa karibu uje naye.
Oa mwanangu kweli.
Tuondoke.
Kama kweli mwanangu.
Twenzetu, twenzetu, twenzetu.
Kwa shati basi.
Achana na shati la nini mwanangu, chapu chapu hivyo vitakataka tu tunakuwa matajiri. Daza, na shida na milioni 10, sina nyumba. Wewe vipi unapiga kelele kama hivyo? Nimekuleta mimi bahati ya kwangu, unapiga kelele kama hivyo? Tulia bwana.
Sisi tunaomba shida zetu jamani.
Shida vipi? Tulia.
Mbona malumbano?
Samahani mkuu, nilikuwa namtuliza huyu asipige kelele sana, sio na vimbele mbele nyingi.
Nani wa kwanza kuomba?
Mimi hapa wa kwanza. Unakuja wa kwanza wewe, nimekuleta mimi, tulia bwana. Mbona uko na kelele sana wewe? Eh?
Basi tangu ujue ile chimbo wewe unaleta shida kweli.
Tulia bwana. Wa kwanza mimi. Wa kwanza mimi.
Basi wewe wa kwanza.
Eh.
Chochote utakachokiomba mwenzako atapata mara mbili yake.
Eh. Eh?
Mwenzako atapata mara mbili yake.
Sijasikia vizuri hapo.
Nakwambia hivi, chochote utachokiomba mimi nitapata mara mbili yake.
Yaani Kwa mfano, mimi nikiomba milioni 10, mwenzangu anapata milioni 20.
Mwenzako atapata mara mbili yake.
Sikiliza. Oya, unajua hii bahati. Kwa hiyo pale mimi nikimuomba gari, unapata magari mawili.
Eh, napata magari mawili.
Nikiomba milioni 20 unapata milioni 40.
40. Sasa sikia mwanangu, omba vitu vya maana. Umesikia? Omba hata gorofa. Umeona? Omba gorofa hata manne, mimi niko na magorofa 8 kali yako unafikiri vipi? Omba magorofa manne, mimi nako na magorofa 8.
Kwa hiyo mimi nikiomba magorofa manne unapata magorofa mangapi?
8. Mimi si mara mbili yake. Bahati hiyo mwanangu.
Twende. Nisikilize sasa. Naomba nitoe jicho moja.
Wewe nyoko.
Tulia, nitoe jicho.
Unataka